Isaya sura ya 60 mstari wa 11
Nitasoma Isaya 60 sura ya 11 inasema, malango yako nayo yatakuwa wazi,
imeandikwaje? Anasema kwamba malango yako nayo yatakuwa wazi daima,
fungwa mchana wala usiku,
hayatafungwa mchana wala usiku,
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa
ili watu wapate kukuletea utajiri wa mataifa na wafalme wao wakiongozana na wao pamoja.
na wafalme wao wakiongoza pamoja nao.
Haleluya! Kuna watu wako hapa, malango yao ya uchumi yalishafunga, yaani mwezi mzima hapati hata shilingi 100. Ni kweli uongo?
Kweli ni kweli Baba.
Sasa huyo yuko gerezani, kafungwa, ni malango yamefungwa.
Ndio.
Kila unachogusa, unauza chapati haziendi, unauza maandazi hayaendi, unauza nguo haziendi. Wapo waliobonyeza wakafunga, wapo waliofunga malango ya uzao kwamba na tumbo lake halitabeba mimba. Kwani wangapi wanakuja hemani wanaombewa? Tuna shuhuda nyingi.
Ndio.
Mtu anakuja anakwambia, baba, mimi hapa nimekaa kwenye ndoa miaka 8 na sijapata mtoto. Maombi yanapigwa wiki moja tu, unashangaa mwezi ujao unaofuata, baba, namshukuru Mungu tayari.
Amen.
Usicheze. Neno la Mungu linasema katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, kushindana kwetu sio juu ya damu na nyama, ni juu ya falme na mamlaka, juu ya nguvu za giza. Yaani ufalme wa giza, mamlaka za giza. Hello.
Amen.
Ndio maana watu wanauliza hivi, kwa nini manabii wanawaandama sana wachawi? Tunawaandama kwa sababu ule ni ufalme wa giza.
Amen.
Mtu anafunga tumbo la mwenzake makusudi tu asizae. Mtu anafunga biashara mwenzie isiende. Hello. Mtu anafunga mwenzie nyumba asimalize. Wengine wamefunga malango ya elimu. Unakuta watoto wanaishia darasa la 7 tu. Mtoto ana akili kama umeme, zinachaji, anaanza kufanya vizuri, la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, la sita. Akifika la sita, mtoto masomo anaanza ya deni, mara 50, mara anapata 40, mara huyu mtoto yani mimi simuelewi. Umuelewi kwa sababu malango yake yameshafungwa, wameshaiona nyota yake kwa mbali kwamba mtoto huyu atakuwa lango la mafanikio ya familia. Tunafunga. Wapo watu wanagombana na waume zao, kumbe kuna mtu anakoroga, amefunga. Hawa wasielewane, hawa wasipatane, yani wagombane gombane tu kama mapaka mambo. Wanaweka ukuta kati ya wewe na mwenzako, hapa hakatizi mtu. Ndio maana unashangaa kuna mtu akiona mke wake hamfurahii, akiondoka tu safarini anammiss, mke wangu naendeleaje? Akiwa mbali na mke wake yani anampenda kweli, akija nyumbani anageuka mbogo. Pameshabadilishwa pale, pameshawekwa mlango, wewe na wewe msielewane. Amesema malango yako yatakuwaje? Yatakuwa wazi daima. Malango gani? Malango ya utajiri. Mungu anataka uwe na fedha. Mungu anataka ufanikiwe. Ndio maana ukitaka kuamini watu hawataki ufanikiwe. Angalia habari za Ayubu. Ayubu alipokuwa na mali, shetani anamwambia Mungu, gusa uone, gusa mali zake uone kama hajakukufuru. Mara nyingi kuna watu hawapendi ufanikiwe. Mungu anafungua milango ya baraka. Mtoto wako anasoma akiwa na hela kidogo, wanapiga. Kuna watu hawataki kuona malango yako ya pesa yakiwa wazi. Kuna watu hawataki kuona watoto wako wakiwa na hela. Kuna watu hawataki kuona wewe mwenyewe ukishika hela. Niseme nisiseme? Hujawahi kuona mtu anaanzisha biashara tu vizuri kabisa, yaani akianza kupata wateja tu anaanguka. Anasema malango yako yatakuwa wazi. Unaenda kuomba kazi, kama hawajakupokea pale ulikwenda kuomba kazi, tafsiri halisi pamefungwa. Ni kweli uongo? Ukienda kuomba kazi popote wakaacha kukupokea, ujue mlango umefungwa. Ukienda kufanya chochote wasiponunua, jua mlango umefungwa. Watu wanaweza kafunga malango ya uchumi, watu wanaweza kafunga malango ya maendeleo, watu wanaweza kafunga malango ya huduma. Hello, usifanye mchezo. Haleluya. Wapo watu wamefunga.
Malango ya mafanikio. Wapo watu wamefungiwa malango ili wasipate utajiri, lakini neema ya Mungu inatosha. Bwana amenileta mahali hapa nikusaidie katika jina la Yesu. Hello? Milango inaweza ikawa ni milango ya umaskini. Watu wanafunga utajiri usije, wanakuwekea lango la umaskini. Babu alikuwa maskini, baba maskini, mama maskini, mtoto maskini, mjukuu maskini. Sema nakataa katika jina la Yesu.